الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, kama tulivyoahidi kwa darasa zote kwa sasa zitasimama kwa ajili ya kusahihisha baadhi ya ibada muhimu ambazo zamgusa kila mmoja wetu katika maisha yake, tukiwa tuanza na ibada ya udhu, namna ya kutawadha. Tujifunze namna gani alitawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili na sisi tumwige na kumfuata, ili ibada yetu ya udhu iwe sahihi, isiwe na makosa ndani yake. Na hili haliwezi kupatikana isipokuwa kwa mtu kuusoma udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama nilivyotaja kuwa risala ambazo tumezichagua katika silsila hii ya tashih al-ibadat, katika upande wa sifatu wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam, tumeichagua risala Sheikh Ahmad hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh Ahmad al-Jazairi. Kadhalika sifatu as-sala au sifatu salati an-nabii sallallahu alaihi wasallam ni risala yake pia ambayo ni mukhtasar na ni sahali kwa mwanafunzi kuifahamu. Moja kwa moja tutaingia katika utangulizi wa risala sifatu wudhu'i an-nabii sallallahu alayhi wasallam الشيخ أحمد حفظه الله تعالى. قال: قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. هي آية سورة المائدة. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja viungo ambavyo amewaamrisha waumini kuviosha wakati wanapofanya ibada ya udhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili akaliweka wazi kwa vitendo, na masahaba wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alikuwa akitawadha. Kwa hivyo akaitaja hii aya ambayo ndiyo miongoni mwa aya ambazo zimezungumzia wudhu aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndiyo umda katika jambo la wudhu, ndiyo umda katika jambo la wudhu. Aya suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu ila akhir al-aya. Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya kuitekeleza swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye visukusuku, na mfute vichwa vyenu na muoshe miguu yenu mpaka kwenye majicho mawili.
Na hii aya ni dalili ya uwajibu wa udhu au tahara kabla ya ibada ya sala. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ya Abu Huraira iliyopokelewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim asema la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda. والمراد بالقبول هنا ما يرادف الصحة وهي الإجزاء، بمعنى haisihi sala ya yule aliye na hadath mpaka atawadhe, kisha tawadha ndio sala yake tasihi. Qala rajulun min Hadramaut, bwana mmoja kutoka Hadramaut akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal hadathu ya Aba Huraira? Hadath, afwan, alimwambia sahaba Abu Huraira alipomhadithia hii hadithi. Huyu bwana kutoka Hadramaut alimsikia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu akisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hii, akamuuliza sahaba Abu Huraira, mal hadath? Kumetajwa katika hadithi la tuqbalu salatu man ahdatha, hiyo hadath ni kitu gani? Qala fusaun au dhuratun, akataja kitendo cha kutoa upepo, ikiwa ni bila sauti huitwa fusa, na ikiwa ni kwa sauti huitwa dhurat. Na hapa tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno haya mafupi asema la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda, haikubaliwi, bimaana haisihi swala ya yule aliye na hadath mpaka atawadhe, hatta yatawadda. Na hapa laweza kuja swali, lakini si wakati mwingine mtu aweza kukosa maji akatayammam, itakuwa swala yake pia haisihi. Hatta yatawadda maanahu hatta yatatahhara bima'in au turab, mpaka atakapojitahirisha kwa kutumia maji au kutumia mtanga. Wa inma iqtasara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-wudu likawnihi al-asl wal-ghalib. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametosheleka kutaja wudhu kwa sababu ndiyo zaidi mtu anayeswali hutumia maji kutawadha. Ama suala la kutumia mchanga katika tayammum ni suala la nadra, ndio maana akatosheleka kutaja wudhu. Abu Huraira radhiyallahu anhu alipoulizwa ni nini hiyo hadath, akasema fusaun au dhuratun. Idhan fassara Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira akafasiri ile hadath bidhalika, yani bilfusaa au dhurat, kwa ni mtu kutoa upepo imma bila sauti au kwa sauti. Tambihan bil akhaffi ala al aghladi, ni kama kumtanabahisha huyu mtu akamtajia ile ambayo ni hafifu, ili ajue kuwa ikiwa haja itakuwa ni haja ndogo haswa, ama haja kubwa ni zaidi, itakuwa yatangua udhu. Kwa hiyo akataja kidogo Ili kutosheleka yule bwana kuwa ikiwa kinachotoka kitakuwa ni kikubwa zaidi ya hiki, basi itakuwa aula zaidi kuwa ni chenye kutangua udhu. Kadhalika wanawavyuoni wasema ametaja fusaa au dhurat liannahuma yaqa'ani fi athna'i as-salati akthara min ghayrihima, kwa sababu mtu kutokwa na upepo katika sala ni zaidi kuliko mtu kukidhi haja yake ndogo au kubwa katika swala. Ile ni ikiwa nadra mtu ana maradhi hawezi kujizuia masala mengine, lakini zaidi yule anayetangukiwa na udhu katika swala, ukichunguza utakuta ni kwa njia ya kutoa upepo. Ndio maana akataja fusaun au dhurat. Qala an-Nawawi rahimahullah fi sharh Muslim: ajma'at al-umma ala anna at-taharata shartun fi sihhati as-salah. Kwa ijma' ya umma hakuna ikhtilaf kuwa tahara ni sharti katika sala, ili sala isihi tahara ni sharti. قال وروى مسلم في صحيحه عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. المراد هنا بالطهور الفعل على قول أكثر العلماء. وقول ya wengi katika wanaovyuoni, at-tuhur kwa dham ya ta ni kile kitendo cha kujitahirisha, ndicho kinachokusudiwa hapa. Shatrul iman ni nusu ya iman. Qila ma'nahu anna al-ajra fihi yantahi tad'ifuhu ila nisfi ajri al-iman. Wanaovyuoni wakasema wengine kwa maana ya hadithi hii ni kuwa ile tahara ajiri yake hufikia ikawa ni kubwa mno kiasi cha kufikia nusu ya ajiri ya mtu kuwa na imani, ajiri kubwa sana. Waqila ma'nahu inna al-imana yajubu ma qablahu min al-khataya wa kadhalika al-wudu. Wengine katika wanaovyuoni wakasema iman, mtu kuamini kuwa Muislamu, ni sababu ya kufuta madhambi yote yaliyopita anaposilimu. Kadhalika wudhu ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake. Akasema hii ndiyo maana yake. Waqila almuradu bil imani huna as-sala, na wengine wakasema la, bali shatrul iman, iman inayokusudiwa hapa ni swala. Liqaulihi ta'ala wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Iman katika hii aya ikaja bimaana as-sala. Qibla kilipogeuzwa kutoka Bait al-Maqdis kageuzwa watu wakaelekezwa al-Kaaba, wakawa baadhi wakijiuliza, je, wale wenzetu walioswali kuelekea Baitul Maqdis wakafikiwa na mauti kabla ya kuelekezwa al-Kaaba, swala zao zitakuwa vipi? Na zile swala tulizoswali sisi kabla ya kuelekezwa huku pia zitakuwaje? Allah akamwambia wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah ni mwenye kupoteza ajiri ya zile swala zenu mlizoswali, mtalipwa kwa ibada mlizozifanya. Ikaja iman kwa maana ya sala. Kwa hivyo ikawa tafsiri ya hadithi kwa wanaovyuoni hao waliokwenda kwa kauli hii, at-tuhuru shatru al-iman, wasema wat-taharatu shartun fi sihhati as-salah fasarat kashatri, kwa kuwa tahara ni sharti katika kusihi swala, ikawa ni kama mfano wa nusu ya ile swala. Walaysa yalzamu fi ash-shatri an yakuna nisfan haqiqiyan, Wala sio sharti kuwa ile shatr iwe ni nusu kabisa, yani la, sio sharti. Al-Imam an-Nawawi alivyohitaji kauli akasema wa hadha al-qawlu aqrabu al-aqwal, hii kauli ya mwisho ndio iko karibu zaidi katika hizi kauli zote katika usawa, kuwa iman inayokusudiwa pale nini? Ni swala. قال وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره. Hapa Sheikh hafidhahullah aeleza fadhila za udhu kama vile alivyoeleza fadhila za udhu katika hadithi hiyo tuliyosoma, at-tuhur shatrul iman. Kadhalika katika hadithi inayofuata aeleza fadhila kubwa ya udhu, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a, mwenye kutawadha akafanya vizuri katika kutawadha kwake, bimaana akatawadha anavyostahiki kutawadha. Na hawezi mtu kufanya wema katika udhu isipokuwa aliyeusoma udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna unavyofanywa. Na hii ajiri kubwa inayopatikana ndani ya kutawadha, kule kutawadha kwa sawasawa, si jambo mtu aweza kulipata tu hivi hivi, la, kwahitajika kuwa utawadhe, kule kutawadha kwako uingie katika fa ahsana alwudhu'a, ukatawadha vizuri. Kharajat khatayahu min jasadihi, yale madhambi madogo madogo aliyokuwa nayo katika kiwiliwili chake yatadondoka. Kusema madogo kwa sababu kabair ni lazima mtu afanye tauba nasuha. Madhambi madogo madogo yadondoka katika mwili wake kwa kutawadha, hatta takhruja min tahti adfarihi, mpaka yatatoka kutoka katika chini ya kucha zake. Walhadithu akhrajahu Muslim. Na hadithi ambayo yaeleza kwa ukina zaidi swala hili, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu aliyotaja baada ya hapo akasema, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha tawadda al-'abdu al-muslimu au al-mu'minu faghasala wajhahu خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو آخر قطر الماء. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anapotawadha mja Muislamu au mu'min akaosha uso wake, itakuwa yale madhambi yenye kudondoka katika uso wake pamoja na yale maji, kila kosa ambalo alilitizama kwa macho yake litadondoka na kuanguka kutoka katika uso wake na yale maji, au na yale matone ya mwisho ya yale maji. فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو آخر قطر الماء. Akiosha mikono hudondoka kila madhambi ambayo ulinyoosha mkono wake kuyafanya pamoja na yale maji, au na matone ya mwisho yale ya maji huondoka na yale madhambi. فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو آخر قطر الماء. Akiosha miguu yake, kila kosa ambalo ilitembea miguu yake kwenda kulifanya yatakuwa ni yenye kudondoka na yale maji au na matone ya mwisho yale maji, hata yakhruja naqiyan min adh-dhunub, mpaka atatoka pale baada ya kutawadha akiwa amesafishika kabisa kutokamana na madhambi. Na huu ndiyo mfano aliyoueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake wa yule anayeswali swala tano. Mfano wake ni kama yule anaishi karibu na mto, ikawa aoga mara tano kwa siku, je, atabakia na uchafu wowote? Masahaba wakamwambia la. Akasema kadhalika swala tano, namna zinavyokuwa ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake kule unapotawadha na unaposwali. Falhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Wallahi ni neema mtu kupewa neema ya kuwa Muislamu akawa aiswali swala yake kila inapoitwa kwa wakati wake. Hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Warawa Sheikhani, kumalizia hadithi ya mwisho alitaja katika utangulizi wake. Warawa Sheikhani fi sahihihima عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. Fadhila za wudhu ni nyingi sana, na Sheikh hafidhahullah ametosheleka kutaja baadhi ya ahadithi iwe zitasimamia na fadhila nyingine. Anayetaka aweza kwenda kuzidisha kusoma zaidi ahadithi nyingine zinazungumzia fadhila ya udhu. Hapa aeleza fadhila ya udhu kesho siku ya Kiyama, kama vile kabla ya hapo ameeleza fadhila za udhu hapa duniani, namna anavyofutiwa madhambi Muislamu. Na kesho akhira haitoshelezi kwa hapa duniani apata fadhila kama hii. Kesho akhira pia kuna fadhila kubwa ataipata mwenye kutawadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ummati, ay ummatul ijaba wa humul muslimun. Wanaokusudiwa hapa ni ummatul ijaba ambao ni Waislamu waliokubali wito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد تطلق الأمة، يعني أمة محمد يوزا kuambiwa hivyo, ويراد بها أمة الدعوة. Wakati mwingine inaweza kutajwa ummati Muhammad ikakusudiwa ummati da'wa. Kila aliyekuja baada ya kutumilizwa Mtume sallam ni katika ummati Muhammad, wawe ni waumini wawe ni makafiri, ni katika ummati Muhammad, lakini waitwa ummatu da'wa kwa sababu wote walinganiwa kumfuata nani? Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hapa wanaokusudiwa ni ummatul ijaba, wale waliomuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake na kumfuata. Inna ummati, hakika umma wangu, yud'auna ay yunadauna, wataitwa siku ya kiyama. Kadhalika wako katika waliosema maana yake yud'auna ay yusammauna, siku hiyo majina yao, umma wangu wataitwa kwa jina hili, ghurran muhajjalin. Na pia wataitwa يوم القيامة, siku ya kiyama, ghurran. Aslu al-ghirra lum'atun bayda takunu fi jabhati al-fars. Asl ya neno al-ghirra ni ule weupe unaokuwa katika bapa la farasi. Nafikiri mshaona farasi ambao kwenye nyuso zao wana nini? Wana weupe. Wako aina ya farasi aweza kuwa mwili wote rangi fulani, rangi nyeusi kwa mfano, ama akawa rangi ya brown hivi mwili mzima, lakini kwenye uso akawa na nini? Na weupe. Ule weupe ndio al-ghirra. Thumma istu'milat fil jamal والشهرة وطيب الذكر. Kisha Waarabu wakatumia kumaanisha uzuri, kumaanisha umashuhuri, kumaanisha utajo mzuri. والمراد بها هنا النور الكائن في وجوه أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Na hapa kinachokusudiwa ghurran ni ile nuru itakayokuwa katika nyuso za umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhajjalin Wa huwa albayad yakunu fi thalath qawaim min qawaim alfaras. Muhajjalin asili yake ni ule weupe unaokuwa katika miguu ya farasi. Pia hii ni aina ya rangi ya farasi. Utamwona farasi ni mweusi lakini miguu yake ikawa meupe. Kisha ikatumika hapa katika kumaanisha ile nuru inayokuwa kwa wale watakao nini, watakaokuwa kitawadha hapo ulimwenguni. Ndio Mtume sana akasema min athari alwudhu. Kwa hiyo umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuwa wakitawadha na kuswali, siku ya kiyama wataitwa wakiwa nyuso zao za ng'ara, zina nuru, na sehemu zao walizokuwa wakiziosha kwa udhuu ziking'ara, na kufika ile nuru mpaka ile sehemu ambao walikuwa wakiiosha. Na hii ni khisisa waliopewa ummati Muhammad. Ndio Mtume sana inna ummati, ummati wangu. Baadhi ya wanaovyuoni wakaichukulia hii ni dalili ya kuwa wudhu ni hasa kwa ummati Muhammad, yani bimaana umma waliopita walikuwa hawatawadhi. Lakini hii kauli si kweli, si sahihi, kwa sababu imethubutu katika kwa mfano kisa cha Juraij al-Abid, kuwa alivyosingiziwa na Mayahudi amezini, akamtia ujauzito yule kahaba, akasema dauni atawadha, fadhakara alwudhu, akatawadha, kisha akaja akaswali rakaa mbili, akamshika yule mtoto mchanga kitovu, akamuuliza ya ghulam, man abuka, nani babako wewe? Faqala at-tiflu fulanun ra'i al-ghanam, fulani yule alikuwa akichunga mbuzi yule ndio babangu. Banu Israili walikuwa wataka lazima wamtie makosani. Almuhim, ashahid ni kuwa aliwaambia dauni atawadha, akatawadha. Na hii imethubutu katika visa aina mbalimbali vya Banu Israili alivyovieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo udhu ulikuwepo katika umma waliopita, isipokuwa hii fadhila ya kung'aa vile viungo wamepewa ummati Muhammad peke yao, pasi na umma wote wengine waliopita. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna ummati yud'auna yawm alqiyamati ghurran muhajjalin min athari alwudu. Huu ulikuwa ni utangulizi muhimu aliyotanguliza Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, na biidhnillah Ta'ala kuanzia kikao kitakachofuata, kikao cha baada salati al-asri, tutaanza kusoma ahkam au ya sifa aliyoieleza ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.